Mipaka ya mamlaka ya makatekista. Hapa ndio huwa noma inaamkaga. Yaani mwisho wa madaraka yako ni wapi? Usipofahamu mwisho wa madaraka yako, yaani sio kanisani tu, hata kwenye serikali. Usipojua mwisho wa mdomo wako. Yaani kuna unasema usiongee maneno makubwa kuliko mdomo wako. Yaani usipojua mwisho, ni kama ile usifungue mdomo mchana kwa kikohozi cha jioni. Kama una mpango wa kukohoa jioni, usifungue mdomo sasa hivi, kwa sababu mdomo utaingia bakteria. Kwa hiyo funga, kama kukohoa ni jioni, basi subiri mpaka jioni ndio ukohoe. Sio unaweza unajiandaa ili ukohoe saa 12. Mbona utachoka? Yaani kusema neno ambalo halipaswi kusemwa na wewe, subiri muda wako ufike, aongee anayestahili. Ndio maana yake hawa ni wazee wa zamani. Yaani usifungue mdomo kwa kikohozi cha jioni. Tulia. Kama kuna jambo ambalo halikuhusu, sema kabisa mimi sio mimi wa kulitolea maamuzi. Hebu muulizeni paroko. Hapo uko safe. Sasa paroko mwenyewe yuko busy, hebu njoo. Leta rosario. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Safe hapo, usimwambie mtu. Hapo umeingilia. Hapo kivumbi lazima kiamke hapo. Nabariki rosario. Kama unasema hebu mchukulie padri. Umefanya mchukulie padri. Kwa hiyo umebariki ndio, lakini usiseme. Mwisho mamlaka yako tambua, yani institution yoyote uwe uko nje wapi, ukishajua mwisho wa pua yako ilipoishia, utagusa pua ya mwenzako. Yaani tambua pua yangu imeishia hapa. Mambo kwenda kugonga pua za watu sio. Au kushika pua za watu mpeka makamasi. Wakati wale amekwambia anahitaji upeke makamasi. Pua yangu ni hapa, mwisho wake ni hapa. Kwa hiyo mimi katika napenda nitakuwa napeka hapa. Kwamba kuna pua nyingine ambayo ina mafuo, sio kazi yangu, ni kazi yako. Umeelewa? Natumia hiyo maneno ili usisahau.